Kaka Issa, mambo vipi?
Bana, mambo poa.
Vipi weekend inaendaje?
Weekend alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri
Okay. Hata mimi kweli naona weekend inaenda vizuri kutokana na tabasamu naloliona na bashasha ulionayo.
sana.
Umejiandaa vipi kuwaonyesha kitu ambacho unahitaji kuonyesha Watanzania?
Nimejiandaa vizuri kutokana na sanaa ninaifanya. Ni sanaa ya vindege. Mimi nadili sana na mambo ya ndege, kwa sababu nadili na mambo ya ndege, na ndo kila time utajikuta napiga kama ndege, na mazingira ndio yaliyoko nayaona mazingira ya ndege, na muda kama huu ndo nafanyaga mazoezi.
Okay, maana Watanzania wameshazoea kukuona ukiwa unapiga miruzi. Sasa hivi umeboresha nini na umeongeza nini?
Mungu, kwa sababu kwa kipindi hichi ambacho nyie mnakiona mimi niko kimya, ni kipindi ambacho nilikuwa niko msituni. Nilikuwa niko kwenye msitu kama hivi, nasikiliza ndege aina tofauti tofauti, naweza kupiga milio kama hiyo. Ni ndege aina kama 7 hivi nimewaletea milio yao mipya kabisa, hawajapata kuiona na mtapata kuiona sasa. Mkae tayari kusikiliza milio hiyo, na ndege hao mtakuwa mnawafahamu kwa majina tofauti tofauti, wengi mtawajua na mtawaona kabisa inshallah.
Okay. Basi sawa, hebu tuende sehemu ya tukio ili watu waweze kukuona kile unachokufanya au wakusikilize. Ni lipi leo umewaletea Watanzania?
Tunaenda sehemu ya tukio na watapaona maskani kwangu ninapokaaga kupiga milio ya ndege na watasikia inshallah. Pia katika studio hizo hizo za DLD Film zilizoko Momela, wanajihusisha na mambo ya kutengeneza filamu, wanajihusisha na mambo ya kushuti video, wanajihusisha na mambo kibao. Kuna mambo ya harusi, send off, ubarikio, happy birthday, nini, kila kitu anapiga picha, video, anatoa vizuri kabisa. Vile vile hawa DLD Film wanaweza kukufanyia shughuli yako ikawa nzuri barabara.
Wambega pia wakakubaliana na wewe kufanya interview kwa sababu pia ni mwanasanaa. Wanambega wapo tayari kusapoti wasanii wa Mbega, wasanii wote wa Kitanzania, kuinua vipaji na kutangaza vipaji ama karama ambazo mmejaliwa na Mwenyezi Mungu. Ndio maana hapa uongozi wa Mbega umeniagiza kufika kufanyia mahojiano na kukusikiliza kipi ambacho unacho kwa ajili ya Watanzania na kuwaonyesha Watanzania dhumuni na lengo ambalo umekusudia kufanya katika kile ambacho unachokifanya. Vipi weekend imeendaje?
Weekend alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza kabisa weekend imeenda salama kabisa. Ni vitu vichache vichache kidogo ambavyo vinaenda wrong, lakini vyote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa ujumla weekend imeenda vizuri, namshukuru Allah.
Okay. Sasa leo ndo siku rasmi ambayo tulipanga kukutana. Una lipi la kuonyesha Watanzania?
Leo ndo siku rasmi ambao nimepanga kukutana na mimi kama mimi. Nilipanga kuja katika studio za Mbega Film na nimefika na niliomba niweze kukutana na wanambega na familia yote ya Mbega, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nimefika pale, nimepata support moja kubwa sana, na mpaka sasa hivi kuongea na nyie ndugu zangu ambao mnaniangalia ni support moja kubwa sana ambayo tunafanya na kikundi hiki cha sanaa cha Mbega. Niliomba kuongea na nyie kwa sababu watu wengi walitaka kujua, je, huyu Kindege yuko wapi, anafanya nini? Na nikasema ngoja nije niwafahamishe niko wapi na nafanya nini na sasa hivi nimefikia wapi.
Nipo tayari pia kukusikiliza. Mimi naungana na Watanzania kutega masikio kwa kile unachotaka kutuonyesha ama kuonyesha Watanzania, na una kipi haswa. Mimi ndangu kusikia na kuona kwa macho. Karibu bro.
Asante sana, asante sana. Na sasa hivi kwa kile kipindi ambacho nilikuwa nimeingia chimbo kidogo, watu hawakuweza kuniona na wengi wao walikuwa wananiona katika mishemishe za hapa na pale, wengi wakataka kujua nifanye nini. Sasa katika sanaa yangu ndio
Je, samahani kidogo.
Ni muda mrefu hatuja kuona ukifanya milio tena au ukilia kama ndege, ukiwa tuseme, kwa sababu watu tunakuchukulia sasa hivi wewe ni jamii ya ndege, lakini sauti yako unaweza kuwasiliana na ndege. Je, ni kitu gani ambacho umekiongeza ama umekiboresha, ama ni ndege wangapi umewaongeza katika kuwasiliana na wewe?
Kabisa. Oh, asante sana, asante sana. Swali lako zuri, na kama wewe ambao unatamani kujua aina ya ndege niliyoongeza, na kuna wengine vile vile wanatamani kujua hivyo hivyo. Na nilikuwa najifunza aina ya ndege tofauti tofauti. Oh, kuna ndege mmoja mweusi hivi, sijui kwa kitaalamu namuita nani, lakini mimi namfahamu kwa jina la chozi. Mweusi mdogo, ni mdogo sana huyo ndege, ni mdogo, ana umbo dogo, ana kamdomo karefu, anapenda kutua kwenye migomba, kula ile asali zile kwenye yale maua ya migomba, yale maua ile ndizi napo yale, anatua kwenye maua, ananyonya ile asali, kamdomo chake ni
Ananyonya ila asali huyo. Kana ncha kali afu karefu kamdomo kake.
sisi tunamuita chozi. Mtaani kwetu tunamuita chozi, sijui kitaalamu anaitwaje, tutaendelea kuwafuatilia zaidi.
Okay.
Huyo ndege bana, ngoja niweke kofia kidogo au ngoja nivae inshallah. Nikwambie jinsi ndege wanavyopiga huko. Kwanza kabisa akitua, huyo ndege anaitwa chozi. Ana rangi ya blue blue kidogo hapa.
Katika kifua chake.
Ehe, blue blue. Ni yani kwa ujumla ni mwepesi, anapaa kweli kweli.
Okay.
Alafu vile vile kuna ndege mwingine tena ni mweusi tena. Kidogo umbo lake lifanane na njiwa. Uoga wanapenda kutembea sengine makundi makundi. Unasikia ndege huyo nimempata sana, nilitumia gharama kubwa kumpata kwa sababu nilitembea sehemu mbalimbali kidogo kwa ajili ya kwenda kuwaangalia wanaishije, maana natamani kujua tabia zao, wanaishije, chakula chao ni kipi, mpaka muda wa kulala ni upi. Nikaja kugundua hao ndege uwaga wanakesha saa ingine mpaka usiku, wanakaaga usiku sana na wenyewe. Uwaga ndo ndege, naweza kusema ndo ndege wa mwisho kulala katika ndege wote. Huyo ndege ni mweusi fulani, unasikia alia. Huyo ni ndege, ni dume huyo, jogoo tunaweza kusema kama ni kuku. Ni jogoo. Analia lakini na wakike.
Ko analia mara moja tu bro, mbona kama unakuona tu
Hapana, na waonjesha kwa sababu ukitaka kujua zaidi inabidi unitafute, na ukitaka unipata mimi njoo katika studio za Mbega utanipata.
unatuonjesha asali kwa punje moja ya sukari.
Njoo ulizia namba yangu pale utapewa. Huyo utakuja nitakupigia zaidi. Sikiliza. Analia huyo ndege ni huyu ni jogoo. Jike naye analia hivyo hivyo, lakini sauti yake inakuwa sio nzito hivyo. Ulia
Je, unaweza kubalance sauti ya ndege jike ambao unawasiliana nao kwa njia hiyo?
kabisa kabisa. Na
Okay, tupo tayari. Mimi nipo leo kwa ajili ya kukusikiliza tu na studio za DLD Films.
asante sana. Huyo ni dume. Sawa, huyo ndege niliyokupigia ni dume. Sasa jike, sikiliza anavyoitikia. Ni hivyo hivyo, lakini sauti yake inakuwa nyororo. Yaani hapo anawasiliana. Yule dume analia, hiyo tayari ni sauti ya dume, ambayo dume anakuja rrrr, moja kwa moja anatoa pap. Na wajike naye ili kujua kama yuko hapa analia, basi wanakutana, wanakaa pamoja, wanazungumza kuzungumza, afu wanaendelea na maisha yao.
Okay. Kwa huo ni mlio wa mama na mlio wa baba ambapo huwa wanatafutana kukaa kujadili pamoja nini wanataka kutengeneza katika maisha yao.
Wa baba.
Hao ni ndege jamii fulani hivi ni weusi, alafu
Kabisa kabisa. Tutamtafuta kitaalamu zaidi anaitwa nani?
okay, sawa.
Anaitwa nani? Lakini ndege hao waga
Watatusaidia hawa Watanzania wenyewe kutafsiri hizi aina ya ndege na hii milio ya ndege.
Sawa kabisa.
Yeah.
Na wanisaidie kutafsiri majina yao, kwa sababu mimi naweza nikawaita majina ambapo wengine hawajui. Mimi nawaita Dankwiru, kuna Kitorondo, kuna Manjano, kuna ndege anaitwa cockroach, kuna hadi Kasuku. Ndugu yangu Kasuku kwa hapa mimi sitaweza kupiga kwa sababu Kasuku ni ndege moja adimu sana. Ni ndege ambaye anaishi na watu, ni ndege ambaye unaweza kumchukua ukakaa naye, ni ndege ambaye unaweza ukamtuma, ni ndege ambaye anaweza kukujulisha hapa kuna mgeni, au ndege ambaye anajua kila kitu. Ni ndege mmoja wa ajabu sana, na Mwenyezi Mungu bana uwaga ameumba vitu kama hivi, walai mimi mwenyewe uwaga nashangaa sana. Ndege moja ana akili sana huyo Kasuku. Kasuku anaongea na wewe anakuita mpaka jina. Sasa leo hii Kasuku naomba tumwache, tusiongee kwa habari za Kasuku wala tusipige habari ya Kasuku. Tuko kwenye aina ya ndege tofauti tofauti. Kuna njiwa, watu tunamuita pugi. Huyo njiwa pugi bana, uwaga ni njiwa ambaye kidogo Ni huyo pugi ni njiwa ambao ni ana umbo dogo, anapaa kwa kasi sana. Wanapenda kuwa kwenye mashamba ya mahindi ambao tayari wameshavuna mahindi. Sasa tayari wale watu wameshavuna wameshaondoka, wale njiwa wanaenda kujitafutia riziki zao pale. Na binadamu sasa, binadamu wale wenzangu na mimi wanaenda kuweka mitego yao pale kwenda kupata kitoweo. Kuna mitego fulani wanaitega pale kwenye yale mashamba ya mahindi, alafu wanakaa mbali, basi wanakuwa na nani. Vile vile mimi sipendi hivyo. Mimi zamani nilikuwaga hivyo, lakini sasa hivi ukiniambia nile nyama ya ndege, ndugu yangu, siwezi, kwa sababu ndege naona ni ndugu zangu, naongea nao vizuri. Hapa sasa hivi naweza nikapiga wakaja kwenye forest kama hii. Inshallah, mimi nakwambia Mwenyezi Mungu bana ni wajabu sana, ameumba vitu vingi.
Na je, huyo njiwa pia analieje?
Huyo njiwa bana, njiwa pugi huyo. Unaelewa? Huyo ni njiwa bana, huyo njiwa bana anapatikana porini. Huyo njiwa sio wa kufuga. Njiwa wa kufuga ni tofauti na hawa ninayekupigia. Hawa ninayekupigia ni njiwa ambao tuko nao huku kwenye forest kama hizi. Ni ndege wako huku. Hao ndege sio wa kufugwa. Binadamu tuliambiwa tutaishi na ndege na wanyama, lakini baada ya watu kufanya makosa tumekuja kuishi wenyewe tena, ndugu yangu. Na mimi natamani natamani yani ile tungesema tungekuwa tungeishi na wanyama na ndege tuwe marafiki, lakini basi Adamu na Eva walishafanyaga si nini vya kufanya huko, basi ikawa hivyo. Tuachane na hayo inshallah. Tuendelee ndugu yangu.
Okay. Nimesikia milio ambao umeongeza tangia kipindi ambacho hatujakusikia ukionekana katika vyombo mbalimbali au katika media mbalimbali.
Ndio, milio iko mingi.
Sasa hivi umekuwa ni mdau mzuri na watu wengi huwa wanakusikiliza Bwana Brother Issa.
Ndio.
Na ndege mwingine ambaye nitamani kujua mingine milio ambayo umekuwa umeadd ama umeongeza kutokana kwa kipindi chote umesema ulikuwa msituni.
Ndio.
Ni ndege wangapi ambao umeweza kuongeza milio yao?
Tayari nimeshakupigia aina ya ndege kama tatu hivi.
Ndio.
Na nilikwambia kuna ndege aina 7.
7. Lakini mimi nimesikia milio kadhaa hivi.
Bado ndege aina
Iko bado milio kama 4 hivi ambayo sijaisikia mpaka.
4. Tayari nimeshakupigia ndege watatu kama sikosei.
Ya, maana kuna wanne tayari kwa sababu kuna ndege yule mwenye mdomo mrefu, kuna yule umeniambia anaingia mashambani, kuna yule ndege mweusi ambao wanawasiliana na mama kutengeneza mambo yao.
Inshallah. Wanne tayari. Sasa wanawasiliana.
Kwa ni ndege ya ko
Ndio. Sasa kuna ndege mwingine huwaga analia kwa sauti sana. Ndege mmoja sio mdogo sana wala sio mkubwa sana, yuko kati kwa kati. Ndege huyo naweza kusema sio mweusi wala sio mwekundu wala sio blue wala sio, yani ana rangi fulani hivi ya kipekee. Ndege huyo huwaga alia.
Bwana
Huyo ndege wanasema anapatikana wapi? Katika kufuatilia kwangu mitandaoni anapatikana Austria.
Okay.
Austria. Na ndege wengine mimi huwaga nawafuatilia mtandaoni nijue anatokea nchi gani, ni wapi.
Okay.
Huyo ndege anapatikana Austria. Na katika kufuatilia mitandaoni nilimpenda sana ndege huyo. Hiyo ni style ya ndege huyo. Na kuna huyu hapa ndege mwingine unasikia? Tayari hao ni ndege wawili nimeshakupigia, bado ndege wangapi? Bado wawili.
Wawili tena.
Basi ndugu zangu, wakati tunaendelea kufanya hivyo, endeleeni kunifuatilia, endeleeni kujua ni wapi tupeane madili. Unajua kwenye shughuli kama hizi za ndege huaga sana sana nitakuwa kwenye makampuni ya watalii, kwenye mambuga kama Serengeti, Tarangire, Ngorongoro, ndo ndege wanapatikana wengi sana. Kwa hiyo kama unataka burudani zaidi, gharama yako tu ndugu yangu, twende tukaongea na ndege kule Tarangire, twende tukaongea na ndege Ngorongoro, nitakuitia ndege, nitawasiliana nao kama kawaida. Nimeshakupigia bado ndege aina mbili. Hao ndege aina mbili kutokana na muda sasa nataka nikupigie sasa hao. Wako wengi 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 bwana brother.
Ese bwana brother, na unanifanya nizidi kuenjoy zaidi na milio yako hii, umekuwa mtu maarufu sana.
Wengi mno. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hiki kipaji nilichokuwa nacho, na wako wengi wenye vipaji, ni kufuatilia tu.
Sisi tuko huku Usa River Arumeru, wengi hawajatufuatilia, lakini kuna watu wanatamani hii milio, wanatamani waisikie. Nakumbuka nimeenda mpaka Geita, Chato, nimesafiri kwa ajili ya hii.
Ndio.
Wako watu walioko mbali wanajua thamani ya hii vitu. Inshallah namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimepata fursa ya kutembea kule inshallah. Na nimeona vitu vingi.
Ya, na sasa hivi una lipi la kuwaomba Watanzania?
Mimi nachoomba Watanzania kabisa, Watanzania kwanza kabisa kwa viongozi wa serikali wanaohusiana na sanaa na michezo, sijui nani Bashungwa, asidili tu kwenye mambo ya mpira na nini, aje kwenye michezo mingine huko angalie watu. Kuna watu wanapiga ngoma bala blue, kuna watu wanapiga kinanda vinu nini ile zeze. Kuna mzee wetu mmoja tuko naye hatari kabisa, anapiga zeze na naimba hatari kabisa. Wakina sisi tunapiga sauti za ndege, tunaweza kupiga ndege mpaka ndege wakaja. Ndege wanaweza kuja kabisa hapa na ukawaona na wanakuja kabisa. Ila mimi nimeacha kupiga na kuwaita kwa sababu kutokana na binadamu wengine wabaya, ukija hapa wanapiga manati. Sio poa tena. Unaona? Sijapenda. Kwa hiyo wengi wanapenda zile burudani ambazo nazifanya, nikipiga ndege wanakuja, wengi wanashangilia, wanafurahi. Sana sana stendi mjini Arusha pale, wanakuja wanatua mpaka chini. Lakini mimi nawapa masharti moja. Wakija msiwazuru. Wakija kila mtu ashike mchele mkononi, mtama, mrushe chini. Watakuja wale, sio niwaite waje wakae waangalie tu, hapana. Nataka niwaite na faida, wapate faida. Basi na mimi nikipiga wanakuja, tunarusha mchele, wanakula pale mchele, watu wanashangaa, imepita. Lakini naomba isiishie hapa. Viongozi wa serikali, nani, serikali ya Tanzania ituangalie sisi watu wenye vipaji, wa nani wenye viti sijui wakatibu sijui nani hawa, Hata nani ndugu yetu anatembea mikoani huko Bwana Makonda, akati tunaendelea kushughulikia matatizo ya wananchi bana, muangalie na vipaji pia huko. Alhamdulillah, Mungu atakusaidia bana. Mambo yanaenda.
Haya bwana Brother Isa, tunashukuru sana. Nadhani Watanzania wamekupata vyema, wamekusikia, nafikiri wata enjoy zaidi na watakutafuta. Kuna uwezekano wa kutafute kwenye namba zipi ama kwenye mitandao gani?
Oh, kwa kweli kabisa, kwanza kabisa mimi sehemu yangu mama kabisa kunipata, ukitaka unipate kabisa njoo DLD Film Mbega Sanaa Group. Hizi ofisi bana ziko pale maeneo ya Momela. Kama unatoka Arusha mjini unakuja unaenda yani barabara Arusha kwenda Moshi, unaambia nishushe mbele ya Usa River, nishushe sehemu inaitwa Momela. Pale Momela ukishuka tu hivi bwana, pale unapokelewa, unapandisha juu kidogo, unakutana na ofisi moja kubwa sana pale ya DLD Film. Hiyo ni kabisa utanipata hapo ukitaka unipata. Ila ukitaka unipata mimi zaidi, mimi kama mimi, unapiga tu simu 0766 494 494. Una dili, una nini, unataka tuonane, tubadilishane mawazo, unataka vitu vingi kupitia mimi, unapata vitu vingi kupitia Mbega, utavipata hapo. Nitafute mimi, au kama vipi nitafute mimi nikupeleke ofisini, nitafute mimi nikuelekeze ofisini, nitafute mimi tuongee mambo ya ndege, nitafute mimi, yani kila kitu. Na kingine tena katika namba ya WhatsApp ya kwangu mimi, naomba nirudie kwanza namba ya kawaida. Ni 0766 494 494. Namba yangu WhatsApp ni 0679 494 495. Hiyo namba yangu WhatsApp unanipata hapo.
Okay, bwana brother, tunashukuru sana. Nadhani watu wata enjoy na kuburudika. Nikutakie mchana mwema na weekend njema na majukumu mema. Salamu kwa familia.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tuko poa, ndo kama hivyo ninavyoondoka. Sikia kindege kinaondoka.